Mheshimiwa Shinali, umepigiwa sifa, labda hujaambiwa, mimi naomba nikuambie live on TV, umepewa sifa nyingi kwelikweli kutokana na utendakazi bora katika eneo bunge lako hili la Ikolomani. Umekuwa ukifanya nini tofauti ukilinganisha na wabunge wa awali? Kwa sababu tangu uingie katika kiti hiki, na kuna baadhi ya wabunge hata kutoka nje ya eneo bunge hili, nakumbuka nikizungumza nao katika kipindi hiki wakisema sijui hili tulilitoa Ikolomani, hili tulijifunzia pale Ikolomani na kadhalika. Siri imekuwa nini?
Dalmas, hakuna siri. Mimi nilikuja na nia fulani ambayo bado niko nayo. Nilikuja na nia ya kutengeneza barabara kwa njia fulani. Nilikuja na nia ya kutengeneza shule kwa njia fulani. Watoto wote, pana watoto wa Dalmas hao wale wanasomea huko kwa town huko mahali ya kulipa pesa mingi. Nataka pia shule ya serikali ya mtoto ya mtu ule uko chini aweze kupata mahali pazuri pa kusomea sawa sawa na mahali mtoto yako anasomea. Na hiyo ndio najaribu kufanya hapo Ikolomani, na pia vitu chache chache zile za kuhakikisha ya kwamba kuna usawa. Nataka kuona ya kwamba kama mtoto anaenda mtihani aweze kujipanga kama ule, niweze kumpanga kama ule wako vile umempanga kwa shule hiyo ingine, kwa sababu masomo ndio kitu peke yake ile equalizer, ile inaleta watu wote kwa hali moja, kwa sababu mtihani ni mmoja, ile inafanywa na kila mtu. Na hapo ndio mtoto wa mtu wa chini, mtoto mtu wa juu, wote wanaweza kuwa level, na tuone ya kwamba wanapata nafasi ya kuingia shule kulingana na marks ile wamepata wenyewe, waonyeshe bidii yao. Hizo tu ndio vitu kidogo zile nimehakikisha ya kwamba nataka watu wetu maisha yao iweze kubadilika kwa njia fulani.
Najua mwelekezi atakuwa anapitisha picha za shule ambazo amezifanya kupitia kwa hazina ile ya ustawishaji eneo bunge NGCDF katika eneo bunge hili la Ikolomani, ghorofa baada ya ghorofa, ghorofa baada ya jingine katika bila shaka eneo bunge lake hili. Mtindo huu wa ujenzi wa ghorofa sasa hivi status yake iko vipi? Unaweza ukazungumzia umefikia kiwango gani na labda unalenga kufikia kiwango gani kabla tuseme uchaguzi huu ambao unakuja?
Katika ujenzi wa ghorofa nafikiria niko pale kama nimefika kitu kama a third, juu ya third ya shule zile na vile nataka Ikolomani ikae, kwa sababu saa hii ghorofa zile naweza hesabu ni kama 34, 34, 36, na shule zile natarajia kufanya ni 83. So na sasa nina uzoefu ya kwamba nitasonga haraka. Hapa nyumaye nilikuwa na mipango fulani ilikuwa bado, na pia nina shule zingine nilikuwa nataka nizilete juu. Mahali fulani shule hakuna, kama Munyanza Primary ilihitaji shule, so katika bajeti yangu ilibidi niweze kuinua hiyo ya chini, niwanunulie shamba nijenge shule. Sasa shule imesimama. Pale Shianji Primary ilibidi ninunue shamba nijenge shule. Pale Sabane Secondary ilibidi ninunue shamba nijenge shule. Pale Kaluni Secondary, pale Iremere Secondary, kama hizo ziliingilia bajeti yangu kidogo. Saa hii nikimalizana na hizo, na kuna maybe moja na mbili zile natakiwa niweke in place ya kwamba itaonekana ya kwamba bajeti yangu itaingia vizuri, so kujenga ghorofa itaenda juu. Na pia vile tunaendelea hapo mbele, kama kutakuweko na mabadiliko ya sheria na CDF iende katika constitution na iongezwe kidogo, naweza badilisha Ikolomani yote mara moja, kwa sababu saa hii kila sehemu inaniuliza, shule hii inaniuliza, na ukifanyia wale renovation, of course mimi renovation ni kitu ya kushikilia ili wale wako kwa hiyo shule wasiumie kwa muda nikipanga. Otherwise nimefanya juu ya third kidogo, na naona nikipata miaka ingine fulani na mipango ile niko nayo, nitakuwa nimemaliza primary na secondaries zote, kwa sababu sasa nina uzoefu Na nina improvement kwa zile nilianza nazo, zile shule najenga saa hii. Sasa kuna improvement kubwa ya kuonyesha shule sasa zinatokea vizuri. Kuna vitu kadhaa zile tulikuwa hatujafanya, lakini tunaweka zinaingiana.
Niliona pale Mahoho ukijenga bweni natumai baada ya lile jingine ambalo liliteketea wakati fulani kama sijakosea.
Yes, yeah.
You're doing a good job. Sasa inakuwaje ukilinganisha na bunge lako na maeneo bunge mengine? Sasa watu wengi wanajiuliza, na tofauti hii pia huonekana katika kaunti, kwamba mbona kaunti yetu inaonekana hivi na ile nyingine inaonekana vile na ile nyingine haina chochote. Tofauti wa wapi? Is it the strictness ya yule mbunge ambaye yupo mamlakani, ama unaweza ukasema tofauti wa nini?
Mimi siwezi kujibu hiyo Dalmas, kwa sababu mimi najua Ikolomani, hiyo ndio constituency nimepewa na watu wa Ikolomani ndio wananijaji kazi ile nafanya. Mimi sitaki kujilinganisha kwa mbunge mwingine niseme huko na huko, nitakuwa nadanganya, kwa sababu wale wameniandika ni watu wa Ikolomani na mimi nafuata maneno ya ile tunapanga nao na ile mipango nawapatia, zile wanakubali na ichukua hivyo. Watu wana uongozi tofauti tofauti. Sitaki kuambia oh, mimi hii yangu inashinda ya huyo. Hapana, hiyo si kazi yangu kufanya hivyo. Tafadhali.
Na unapotembea katika maeneo mengine unapata kwamba mpango huu wako wa kujenga ghorofa katika shule umeanza kuigwa katika maeneo bunge takriban mengi kweli kweli, katika eneo hili na vile vile nchini. How does that make you feel? Unajihisi vipi?
Very happy, very happy kwa sababu kama watoto wote Western ama Kakamega na Western mzima wanaweza anza kupata mahali pazuri pa kusomea, ndio furaha yangu. Tutoke kwa zile njia za zamani za kujenga vitu kwa sababu ya kuweka tu pamoja kitu alafu naita classroom. Hapana, tupate uongozi wa kuweka watoto wetu waone pia wao ni binadamu, waone pesa yao inatumika vizuri, pesa yao iweze kutumika vizuri kuwapatia mahali pa kufanyia, pa kupata masomo, na hiyo peke yake ina motivate mtoto akikaa, si akikaa sijui simiti imetoka pale, sijui vumbi hapa, sijui sasa jikas. Hapana, mtoto apate mahali pazuri pa kusomea, alafu tuweze kupatia walimu mahali pazuri pa kufanyia kazi zao, alafu tuwaulize results. Hivyo ni furaha kama nimeona Mheshimiwa Khamala anafanya kazi mzuri, nimeona nyumba zile anajenga vile anapambana na kazi. Yeye ni first term lakini anashika haraka. Na tena na wengine nimeona Tindi Mwale pale chini, nimeona Seka wanafanya kazi mzuri. Na hiyo ikishika na tuweze kupata wabunge wakuwe na pesa mzuri ya kufanya kazi, at least tutapatilisha shule zetu ziweze kuonekana kama shule za kisasa. Watoto wale wako town na sisi huku chini, watoto waweze kupata nafasi sawa na wale, sio wale wanakuwa na nafasi mzuri ya kuwa na stima, ya kuwa na classroom zile safi zimeundwa vizuri, ziko za korofa, na wetu nao wanakosa.
Kuna wale wanasema sasa Shinali tosha ugavana 2022.
Yeah.
Hapo vipi?
Unajua kila kiongozi unataka upate nafasi kubwa ukishaongoza, na kwa muda mwingi sana viongozi wengi usahau wameandikwa na watu. Mimi wale wameniandika Dalmas ni wale wa Ikolomani, so wale watu ndio mimi nasikiza sana. That is step number one, ndio niende kwa vile watu wengine wanasema. Yeah, na niko na madeni zao kadhaa na lazima nilipe
So far wanasemaje hawa watu?
hawa watu.
Yes.
Kwa saa hii demand ya kuhakikisha nimalize kazi yao iko juu. Nimekuambia saa hii nimepita a third, na kufikia muhula huu kuisha, labda nitakuwa nimefika nusu nusu or something more, kwa sababu kuna vitu zingine zinaingilianga, kama unajua unapanga hii, lakini kuna DTC hapo inanidai. Sasa mpaka nitoke kwa plan hii ya mashule tena niweke pesa kidogo kwa TTC, KMTC inajengwa. Kuna pale DTC ya Eregi inanidai. Sasa vile nimeweka hela fulani kwa KMTC, na saa hii nimeweka Pale pale pila Bushangala niliona hawana jikoni, hawana mahali pa watoto kukula vizuri, nimeweka pale pesa. Sasa pia nini Bushangala TTI mpaka nifanye hiyo kazi ni tena ni divert kidogo niende pale. Pale Eregi kuna shida zile nini shule zina asbestos ambayo si mzuri kwa afya, na pia niliona hiyo college ni yetu ya zamani na inakuanga number 1 Kenya mzima. So pia pale niweke pesa hapo kidogo, ni divert. That is ndio kwa sababu nikimaliza muhula nitakuwa around 50 or 50 plus 1 there.
KMTC hali yake sasa imefikaje? Na unatarajia kwamba itakapotamatika labda itaweza kubadilishaje tuseme uchumi na vilevile hali ya elimu katika eneo bunge lako hili la Ikolomani?
Sasa KMTC hiyo tunatarajia September tukuwe na wanafunzi wa kwanza kuingia KMTC kwa sababu kwa wiki 3 wiki 4 ijayo tutakuwa tumefanya roofing na sasa waanze mambo ya plaster na nini kwa tuition block. Administration block iko sasa by then also itakuwa iko advanced. Pale tunataka tujenge library pia kubwa sana. Labda ndio itakuwa kubwa sana hapa Western, ambayo itachukua mambo ya medical mingi iende pale Ikolomani. Hiyo ndio tunatarajia, na September tunatarajia tupate wanafunzi intake ya kwanza, na hiyo itabadilisha maisha ya watoto wetu, kwa sababu college ikiwa hapo kwenu, nafasi hizi tunasumbuka kila saa, tunapeleka sijui mtoto ameitwa Kabarnet, ameitwa Wajir, sijui ameitwa wapi, itakuwa sasa inafanyikia hapa Ikolomani, kwa sababu sisi tunaweka ili tuweze kupata courses mzuri zile zinatakiwa ziko kwa market. Na tunaona county wameweka hospitali kubwa sana hapa Kakamega. Hiyo hospitali ikikwisha itahitaji wafanyakazi karibu 3,000. Hawa wafanyakazi wanatakiwa wanatoke kwa watoto wetu hapa. Ndio unaona tunajaribu kukimbiza hiyo KMTC nayo ikue iko tayari na iweze kuchukua watoto wetu na pia itapeana nafasi ya kazi kwa watu wale wanaishi area hiyo. Pia na biashara, najua mahali kuna wanafunzi kuna biashara ndogo ndogo zile za wakina mama na viosk na vitu mingi zile zitaendelea hapo. Lakini ya muhimu, kila saa tunakuwa na shortage ya nurses na medics kwa hospitali zetu na nini na clinics. Tukiwa tuko na college around hapa, ni rahisi ya kwamba tunakuwa na enough staff, kwa sababu hao wanafunzi ndio wanafanya kazi kwa zile clinics ziko around hapo. So hatutakuwa na hii shida ya kila mara ya kusema nimeenda mahali fulani imefunga, ama sasa tuambie tuweze kuongea na county government iweze kufanya hizo clinics na health centers ziwe zinafanya 24 hours, kwa sababu kama iko security wanaweza fanya, ndio ili watu wetu wakiwa wagonjwa wasiwe wanakimbilia kwenda kule mbali ama kuja paka huku Kakamega paka tuweze kupata hao pale kwa college.
Na mtazamaji, kwako wewe ambaye haumjui Mheshimiwa Benard Shinali, mbunge wa Ikolomani, namaanisha of course unamjua, lakini kumjua kimwenendo, he's a cool mheshi vile unamuona hivi ana mambo mengi and he's soft spoken, na vile vile hutamuona labda vijana 100, vijana 50 kama baadhi ya waheshimiwa ambao tunawajua. Akiingia katika eneo fulani shughuli zote zinasitishwa, vijana ndo hao tena. Does your personality sometimes fail you? Will you say so? Katika Kenyan politics, siasa hizi zetu za kupigana, kukimbia, vijana na vurugu hapa na pale, will you say your personality sometimes huwa inakuhujumu?
No. No. Kuna. I've always become number one in everything. Tell me where you think I failed. Niambie ni wapi. Nyinyi mnajua, sema ni wapi Dalmas? No. It's only I'm strategic. Sometimes I don't want to make noise. Sitaki kupiga kelele mahali haitakiwi. Sasa kwa hivyo hainifaidi.
Do you think it's high time we change Kenyan politics? Kutoka kwa hizi siasa za vijana, makonde.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Unakumbuka what happened in Matungu, mheshimiwa?
Ni muhimu sana tuweze kuangalia siasa ikuwe ni siasa ya sera, Siasa ya issues kuliko hii siasa ya kusema hivi kwa sababu unataka ufaulu saa hiyo. Nataka kushukuru watu wa Ikolomani kwa sababu kwa hiyo sasa wamenielewa. Wamenielewa, sitawaambia ndio kwa sababu nataka kitu saa hiyo. Hapana. Kama sioni hii haitaendelea, afadhali nisipate ile wanafikiria, lakini niwaambie ukweli. Wamenielewa ya kwamba mheshimiwa lazima usikize maneno anasema, kwa sababu yeye kama hajaelewa ama hajaamini kitu mnafanya ama anaona huko mbele ni vile ilivyo, hata kudanganya kwa sababu anataka kura. Tumeona watu wengi sana wanadanganya, kesho wanaimba hii, siku ikuisha kabla jioni wanaimba hii, wakimaliza hata ni siku ingine. Tukienda hivyo tunapoteza hata wale tunasema watu wetu wale wanatakiwa watufuate. Watu wetu wanatakiwa wajue ya kwamba tunaenda direction hii, hata kama itakuwa ngumu, hiyo ndio njia ya kufika kule tunaenda. So siasa hii yetu inatakiwa tuirudi calm, tujue tunafanya siasa ile ya kutupeleka mbele, ya kufanya tufike mahali tunataka.
2022 unatetea kiti chako hiki cha ubunge Ikolomani.
2022 kuna mambo mingi. Kuna mambo mingi na mimi haswa nataka tuongee saa hii, kwa sababu wako wengi wanapanga 2022 na wafikangi. Sorry, unaona tumekuwa na Mheshimiwa Mukwe na tuko na yeye sasa, na alipanga 2022. Tuko na Mheshimiwa Murunga. Tuombe Mungu na tupite siasa hizi ziko hapa mbele, na vitu tumeahidi watu saa hii tuwafanyie, ndio ikifika pale unaweza sema, kwa sababu siasa ina muda. Na hiyo ndio makosa tena naona Dalmas tuko nayo, kwa sababu wengi wameanza kusema safari ya kesho inaanza leo, lakini hujafanya ya leo. Sasa hiyo safari unaanzaje? Hii ya leo hujafanya, na wewe unataka kuanza safari ya kesho. Fanyia watu ile mkataba yako inasema. Saa ile mnafika pale, kwa sababu kila kitu ina wakati wake, kila kitu imepangwa, sheria iko. Ukiangalia sheria vile iko imepanga, imesema siku fulani inatosha wewe kuuza sera zako kwa watu wa kuelewa.
Mheshimiwa, mambo tangaza mapema. Mimi nakushauri kama kijana yako bwana. Haya mambo tangaza mapema. Wakumbuka uchaguzi uliopita, it was a 50-50 almost kind of a race.
Nataka kukuambia ya kwamba Dalmas, mahali nilipo nataka ushukuru sana kwa sababu mimi kusimama Ikolomani kwa Jubilee na kupita kura hiyo ilikuwa kama ni kama niliangusha mti kubwa sana.
Muujiza.
Shauri hao viongozi wote unaona wanatoka Ikolomani, ilikuwa opposition pale ng'ambo iko Musalia, hapo Ikolomani kwenyewe iko Khalwale alikuwa NASA, kila mtu alikuwa NASA. So hiyo mambo ya 50-50 hata sije nashindwa unatoa wapi? Inatakiwa wewe unanipigia makofi unasema wewe ni ndume.
No.
Kwa sababu huo ndio wakati ilikuwa ngumu. Ilikuwa wakati mgumu, lakini unaona watu wa Ikolomani walijua sababu gani tunafanya mahali tupo. Na tunaendelea na mambo tuliyoahidi inafanyika. Ukifika sehemu ya Bushangala unaona lami inaendelea. Utaona ingine itatokea mahali pengine kama lami tatu kutoka Jamindas kwenda Akata. Hiyo lami iko advertised tayari, tuna sukuma sukuma mambo hapa na pale ianze kufanywa. Tukirudi hapa Sabane ama tuingie Malinya hapo tuende nini pia tuende Shikoko pale, tuende hapo ng'ambo. Hiyo ndio vitu watu wanataka.
Hii ya Malinya tu aleta Isulu. Ipite Isulu hivi. Ni nini wewe mheshimiwa?
Hiyo ndio vitu watu wanataka. Unasikia? That is what people want.
Yes.
Na hiyo vitu tukifanya hivyo, siwezi panga hizo vitu na niende mahali sitoi, mpaka niangalie mahali nitatoa hizo vitu watu wanataka, kwa sababu ndio kazi wamenipa, na hapo hapo ndio nitaenda. So hii ya kutangaza mapema, wewe ulijua jana kutakuweko Kenya Alliance na sasa iko.
What is it you've not done so well?
Ndio naambia watu saa ingine tunaongea sana. Vitu zingine tupange huko ndani tukiona vile mambo inapangwa.
Kitu gani unaweza ukasema you've not done so well so far? Labda ni legislation, kwa sababu majukumu ya mbunge ni representation, legislation na vile vile swala la oversight. Unaweza ukasema ni upande gani unahisi kwamba maybe you've not done so well kama mbunge?
Kama mbunge naweza sema vitu mingi sana nimefanya. Upande wa legislation, nimekuwa kwa legislation ile nashika wananchi. Nakumbuka ya kwamba hapo kitambo mlikuwa mnalipa fees ya kufanya mtihani. Mimi na mheshimiwa Wangwe huyu ndio tulipambana mpaka tukatoa mambo hii ya pesa ya mtihani tukatoa. Saa hii najua umesahau, hata huwezi jua ni nani alifanya. Kuna mambo kama hii ya mambo ya gold mining. Hizo sheria ndio sisi tumekuwa. Mnajua ya kwamba ilikuwa hiyo percentage ilikuwa imewekwa 5%, tulipigania mpaka ile percent inatakiwa ibaki hapa, tumekuja kwa 20%. Na sasa mambo ya madini, mnajua Turkana huko bado wako kwa 10%. Saa hii pia tunapigania mambo ya NHIF. Tunataka NHIF pia, sheria hiyo nimeweka. Nataka NHIF pia iwe inakava magonjwa zote na dawa, ndio ukilipa unalipa premium moja, sio mtu anakuwa na NHIF unaenda unapimwa, unaambiwa enda tafuta dawa kununua mahali fulani. Number 2, legislation pia nakuja nayo ni legislation ya kuhakikisha ya kwamba wakati kama huu wewe una bahati, una kazi, lakini hapo kwenu wengine wameajishwa. Tunataka insurance ya kukava wewe ukiwacha kazi, inakulipa mshahara ile ulikuwa unalipwa kwa miezi kadhaa, ili uweze kujipanga. Ukitafuta kazi ingine ukijaribu kusettle hata kama ni miezi 6, ndio wananchi wakiwachwa, umeona kwa barabara hoteli zimefungwa mara moja pa, lakini sasa hakuna sababu, what next? Watu wanakuambia enda nyumbani. Uende kufanya nini nyumbani? Utakula? No. Lakini kama kuna hiyo unemployment cover fulani ambayo naiweka pamoja nikuja nayo, hiyo itasaidia kazi ikikwisha kwa njia fulani, njia ya haki, hapana njia ya wizi, njia ya haki, uweze kuwa unaweza enjoy hiyo time ukitafuta kazi ingine, pia hata ukijipanga, sio tu ikikwisha mara moja then maisha yako inasimama. Sitaki kurudia vitu watu wanafanya kila saa. Nataka kuona ya kwamba tunabadilisha maisha. Viongozi wale walikuweko wamepanga vitu kufika mahali fulani, sisi tuchukulie hapo, tupange iendelee ikuwe vizuri. So kwa hiyo mambo kuna hizo vitu fulani tunafanya na sioni kuna vitu kadhaa zimekuwa ngumu kwa sababu fulani na fulani. Schedule yangu ya kuweka university imechelewa kidogo kwa sababu ya technical things ambazo tunaweka in place, na nataka university hapo Eregi ambayo nataka nione ikiingia. Naona mahali tulikuwa na ugumu kidogo, tunaelewana tuone ikiingia, kwa sababu tunaona benefits zile zitakuweko kwa kila mtu. Nafikiri hizo vitu tu ndio tunaweza fanya, tuko nazo zile tunaona zina kidogo kuchelewa, sio kushindwa, lakini ni kuchelewa kwa sababu ya technical things. Na ya muhimu, pesa ya CDF inafanya kazi na inaweza badilisha maisha ya watu. Mimi nataka tu kuambia serikali kuu iruhusu pesa ya CDF ikiwa iko double. Saa hii Ikolomani tungekuwa tuko 95% ya kazi ile tunataka ya masomo na ya vitu zingine zile zinafanya kusaidia CDF.
Kwa sababu ukiangalia majengo ya CDF ile tumefanya hapa na pale, na kualika uende utembee uone zile majengo, zile mijengo tumeweka za CDF za saa hii, uone vile ziko, na kama tungekuwa na double CDF kuhakikisha kwamba hiyo mtu anauliza, kama ukienda Shahalia wanauliza Isulu Primary, kuna Musali Primary, wala hatujakuzia. Sasa tungekuwa na hiyo pesa double, unajua hiyo area yote ingekuja juu mara moja.
Unapozungumzia ile mijengo, bila shaka tulipita kule wakati fulani tukaona kazi safi ambayo umeweza kuifanya.
Well,
Back to huyu ni Matungu.
Matungu, I was not there, but I would have wished another candidate to win.
Another candidate who is
Saa hii mjumbe na Matungu ni Nabulindo, Peter Nabulindo.
Peter.
Hiyo ni kweli na hatuwezi ficha. Kutokana na experience yangu, Nabulindo lazima afanye kazi sana. Mimi namhurumia kusema ukweli, kwa sababu nimekuwa bunge mwaka mmoja, kwenda bunge lazima ufanye kazi kubwa sana. Ni memba wangu saa hii kwa sababu mimi ni chairman wa Kakamega Caucus, lakini Nabulindo mpaka akimbie mbio afanye kazi sana, kwa sababu mwaka mmoja hautoshi mtu kuonyesha chochote yako, kwa sababu number one, yeye anakuja wakati Murunga ashapanga mipango yake. Sasa yeye kwanza lazima ajue ataendeleza mipango ya Murunga, alafu aambie watu ama atafanya nini. Na watu saa ingine wanaanza kuuliza maswali ingine ya kusema wewe ulifanya nini kama wewe mbunge, unaona? So yeye hii mambo ya Matungu kuchaguliwa, basically a by election where mahali ambapo umebaki na muda kidogo sana na kuanga muda, hata wale wajumbe kama sisi, unajua ya kwamba tuliingia kweli, kuliweko na wakati mgumu because kulikuwa na mambo ya transition, hiyo new constitution nini, tukachelewa na vitu vingi. Ukiangalia muhula ya kwanza ilikuwa ngumu, na hiyo huchukua muda kadhaa ndio uweze kuelewa vile system zinafanya, na mambo ya serikali huchukua muda ndio inaingia. Ukikuja CDF saa hii inatoka, haitoki vizuri. So pia kufanya kazi inamaanisha wafanyakazi kuelewa kufanya kazi kama contractors nini, kukuwa na imani na wewe, waanza kujua wewe ni mtu fulani, utalipa nini kazi yao ikiisha hivyo. Ni vitu ambazo naangalia nasema, nahurumia ndugu yangu, nasema lazima tumuombee na tumshike mkono, na mimi nitamshika mkono kibinafsi. Akija kwangu ni mtu mzuri, akija kwangu tutamshika mkono, aweze kufanya nini, aweze kudeliver kwa watu wa Matungu.